Maandamano ya kuadhimisha siku ya kifua kikuu duniani ambayo yameadhimishwa kiwilaya katika viwanja vya Iganjo Uyole ya Kati jijini Mbeya. Maadhimisho hayo ya siku ya kifua kikuu duniani yamebeba kauli mbiu ya viongozi tuwe mstari wa mbele kuongoza mapambano ya kutokomeza kifua kikuu. Hapa ni baadhi ya wananchi wa jiji la Mbeya wakiwa wamekusanyika kusikiliza nasaha kutoka kwa mgeni rasmi, kaimu mganga mkuu wa jiji la Mbeya Johnson Ndaro, ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Taifa letu kama taifa la Tanzania linahitaji kuwa na watu wenye afya bora. Ndugu wananchi, afya ndio mtaji. Yaani tuko hapa kwa sababu tuna afya bora. Wale ambao hawapo hapa, wengine wako hospitali, wengine wako majumbani wanaumwa, tayari ule mtaji ambao Mungu amewapa umeingia dosari, si ndio? Kwa hiyo afya yetu ndio mtaji wetu. Kwa hiyo twende tuendako, lazima tuhakikishe kwamba afya zetu zinakuwa salama. Nimefurahia kauli mbiu inasema viongozi tuwe mstari wa mbele katika kuongoza mapambano ya kutokomeza ugonjwa huu wa kifua kikuu ambao ni TB. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia swala zima la uongozi linaanzia hapo. Swala zima la uongozi linaanzia kule kwenye kaya. Mkuu wa kaya ni kiongozi. Kwa hiyo yeye kama mkuu wa kaya anapaswa kuwa kiongozi mmoja katika kaya yake kwa ajili ya kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapambana na ugonjwa huu wa kifua kikuu.
Nasaha za mgeni rasmi zilichagizwa na michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa kufukuza kuku.
Yes. Wacheni huko huko. Yes. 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 Safi sana, safi sana. Zoezi limekamilika na limeenda kwa uhakika kabisa.
Muziki kutoka bendi ya Baby Tote jijini Mbeya na ulinogesha shamra shamra za siku ya maadhimisho ya kifua kikuu duniani.
Ya kifua kikuu, siku ya kifua kikuu, tumekusanyika maadhimisho ya siku ya ugonjwa.
Wananchi walijitokeza kwa wingi na kuhamasika na kupima afya zao na hatimaye kutoa maoni yao kama ifuatavyo.
Kwamba swala hili liwe la kwetu pamoja.
Tambue ndugu zangu wananchi kuwa kifua kikuu kinatibika na unaweza ukapona.
Mama pale nilikuwa namsikiliza jinsi ambavyo alikuwa akieleza kwamba alikwenda kwenye kituo cha afya baada ya kusikia ana tatizo, lakini pale nadhani hawakumgundua mapema, lakini tunamshukuru Mungu baadaye aligundulika.
Na kizuri zaidi, tunahitaji kupima mapema kabla haujaugua. Kupima mapema kuna faida mbili.
Kwa hiyo bado tuna changamoto ya wale watu wa huduma kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa sehemu ya vita hivi vya kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu ili kuwasaidia wananchi.
Moja, wewe mwenyewe hutapata shida sana, lakini jambo la pili ni kwamba hutaweza kueneza vimelea vya kifua kikuu kwa jamii nyingine.
Kuna changamoto kwenye yako nimeichukua na nitaweza kwenda kuifikisha kwenye wahusika tuone jinsi gani pale ambapo tunaweza tukaweza kuwasaidia.
Naomba wajitokeze watu kwa wingi, kwa sababu wengine wana vifua vikuu wako majumbani. Utakuta mtu yani mpaka amejingwa kabisa naenda kugundulika, kumbe tayari yeye mapafu yake yameshaoza. Naomba tu wajitokeze kwa wingi.
Ndugu wananchi,
Nimekuja kupima ili nijue afya yangu, na washauri wengine wajitokeze kupima ili wajue afya zao. Ndio.
Naitwa Federica Mwinuka, naishi Uyole ya Kati. Nawaambia wenzangu waje wapime kifua kikuu kwa sababu inatuweka tuwe vizuri, tuwe na afya nzuri, tujiamini popote pale tunapotembea kuwa mimi ni mzima.
Vizuri, watu kweli wangekuwa wanaamka kwenda kuja kunani, wanajituma kuja kupima afya zao, kwa sababu kupima afya ni wajibu mama, ni mzuri sana. Mimi mwenyewe nimeona kwamba bora nije nipime ili nijicheke kwamba afya yangu inaendelea iko vipi.
Huyu hapa ni mratibu wa shughuli za jamii kutoka taasisi ya uchunguzi NIMR MMRC, Doris Pamba, akielezea shughuli za taasisi hiyo kulingana na maadhimisho haya.
Kuambukiza, si ndio watoto wazuri?
Naitwa Dorin Pamba, ni mratibu wa shughuli za jamii.
Nyumbani mkikuona kaka au dada anakohoa kwa muda mrefu, huyo mnamwambia dada, nenda ukapime, nenda kwenye kituo cha afya ukapime makohozi ili kuona kama una kifua kikuu au la.
Mimi ni mfanyakazi pale NIMR MMRC na tuko hapa kuadhimisha siku ya kifua kikuu duniani.
Ndugu wananchi, nisipende kuwachukulia muda mrefu.
Tunashirikiana na uongozi wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa jiji.
Napenda tena niwashukuru NIMR, niwashukuru GIZ, niwashukuru wataalamu wa utafiti walioko pale NIMR kwa juhudi kubwa ambayo mnaifanya.
Tuko hapa, tuna maabara yetu inayotembea, tunatoa shughuli za upimaji, ni bure kabisa. Wanapima VVU, wanapima kifua kikuu pamoja na upimaji na matibabu ya magonjwa ya ngozi.
Niwashukuru pia vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari ni sehemu ya
Ndio
Shukuru sana serikali yetu imetuwezesha na hii maabara inayotembea, uongozi wa NIMR MMRC.
Kwa hiyo wale ambao wako hapa mamalishe, mnapokutana katika vikundi vyenu vya mamalishe, lazima tuweke kipaumbele swala hili la kifua kikuu.
Tunashukuru wafadhili wetu kutoka nchi za nje.
Tujue kifua kikuu ni nini, tunazungumza pale, tuone jinsi gani kama kuna mwenzetu ndugu yake amepata kifua kikuu lakini amekuwa mbishi kwenda kupata matibabu, mnatoa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika kwa ajili ya kwenda kumuelimisha mtu yule ili aweze kupata matibabu kwa wakati.
Kuna hii GIZ kama t-shirt zetu zinavyoonyesha, tunafanya nao kazi vizuri. Kuna watu wa tafiti za kifua kikuu kama TB Alliance, nao tunafanya nao kazi vizuri, pamoja na mkoani nao pia huwa tunafanya nao kazi. Tunatoa shukrani zetu sana za dhati.
Na nyuma yangu kuna orodha ndefu ya wananchi ambao wamehudhuria hapa kupima afya zao katika banda hili hapa unaoliona mbele yako. Kutoka hapa katika viwanja vya Iganjo Uyole jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.